Ni tukio ambalo limewacha wakazi wa kijiji cha Kerego na mshangao mkubwa, familia wanaifahamu kuvamiwa mwendo wa usiku. Matokeo yake ni mzee kuuawa kinyama huku mkewe na wanawe wawili wakiwa katika hali mahututi hospitalini. Inadaiwa kwa wahalifu hao waliwasili mwendo wa saa 6 usiku na kisha waliruka kizuizi hiki na kufululiza hadi ndani ya nyumba na kuwajeruhi vibaya washiriki wa familia hii.
Walikatakata vichwa, walipondaponda vichwa, alafu baada ya kuwakimbiza kwa hospitali tukapata mama alikuwa kwa hali mahututi, akakimbizwa Real Hospital Eldoret na watoto, msichana na kijana, na baba alikufa.
We cannot actually tell what really happened, and we cannot really tell why he was killed.
Mama na watoto wawili wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
We have at least two suspects whom we are following up. We know their identities, and it is just a matter of time.
Hiyo ni first team wameingia na wako na timu yao, na mimi naomba nyinyi wakaaji wa sehemu hii msaidie hawa na wa security wetu wa Kericho pia. Watakuwa hapa mpaka wamalize kazi yao.
Na katika eneo la Ainamoi, kaunti hiyo ya Kericho, mtu mmoja amemuua mkewe kwa kumdunga kisu na kisha kujitoa uhai. Chifu wa kata Ainamoi Richard Beta amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa mtu huyo alimuua mkewe chumbani na kisha kujitia kitanzi kwenye mti ulioko katika ua la nyumba yake. Inasemekana kwa wawili hao walikuwa wameoana na kisha kuachana. Aidha, alirudi kwa mume huyo jana usiku kabla ya kuuawa. Kibarua salia ni kwa maafisa wa polisi kuwatafuta na kuwakamata washukiwa wakuu wanaohusishwa na tukio hilo. Martin Koskei, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Kericho.